Toka! Ni wewe umemwambia. Ni wewe umemwambia tunawanga na
Nimepata akiwa mzuri. Nimekuja na Nimekuja na Ngoja.
Sasa ni mambo gani hii sasa? Niachilie. Niachilie.
Achana mama, si umempiga.
Hello my good people, welcome back to Senior Dave Show. Kama kawaida watu wangu, tulisema na tukaagree, kazi yetu ni kuchapa kazi mpaka to make sure familia zimepata amani. Mimi nikiangalia watu wangu, safari imekuwa tu ndefu zaidi, lakini nikiwa na Mungu najua mambo kila kitu itakuwa sawa, mostly kwa hii familia ya Mama Charity. Na hope umejionea kama ulianza kufuata hii kitu mpaka wakati maybe hii mambo ilianzia. I know you understand what I'm saying. So mimi watu wangu, ilifika pahali wakati niliona Mama Charity amekuwa mwenda wazimu, nikajaribu kuongea na Soso, ikakuwa ni kama imekuwa ngumu. Mimi nilichukua tu jukumu ya kutafuta the spiritual way, na nikiangalia hapa niko na our pastor, nataka aweze kujitambulisha na aniambie ni pastor nani, anafanya na church gani, ndio at least niweze kumuelezea ile kitu imefanya nimtafute, kwa sababu hii mambo si rahisi kupigana na hii mambo. Hata I know pia wewe ukiwa hapo unajua hii mambo si rahisi, natakanga a lot of seriousness. Anyway, Pastor, how are you?
I'm fine, thank you.
Yes.
Yes.
Ni aje ndugu?
Salama kabisa.
Yeah.
Yeah.
I think Pastor ni wewe tumekuwa tukiongea naye kwa simu.
Okay.
Yeah.
Ah, okay. I'm very much grateful for the great moment that you've decided to choose as among the alternative pastors.
Okay, thank you. Yeah. True.
Yeah, I think you have so many pastors ambaye ungeamua kuwaendea.
Yeah. Ni kweli.
But fortunately Mungu aliongea na wewe ukaona vyema tuchukue hiyo nafasi.
Nimekuita. Yeah.
Moreover, kabla sijafanya introduction, let me say that maybe the problem that the family is facing now, Mungu tayari ameweka mikononi mwangu.
True.
Ndio maana ingeenda kwa mikono ingine.
Yes.
Mimi naitwa Pastor Elijah.
Pastor Elijah.
Pastor Elijah.
Yes.
So far so good. Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Okay.
Na kanisa yangu inaitwa I think you, when I talk of Elijah, kabla sijaingia jina ya kanisa, Elijah ni jina la Mungu. So wakati wote tunaanza kupeana watoto jina, tupeane jina ambayo inatoka kwa Biblia.
True.
Hapo nimerusha kabisa.
Ah,
Wacha kuita mtoto Ronaldo, wacha kuita mtoto sijui nani. Ndio maana mtoto anakuja kuharibu shamba, kuleta vitu mbaya mbaya.
Analeta mauaji.
Yes, mauaji na hizo zingine.
Ni kweli.
So kabisa kanisa ni Safina Worship Center. And when I talk about Safina Worship Center, you know what Safina is. Safina in English we call it the ark.
The ark.
Ambaye Nuhu Noah alitengeneza ili mfuriko ambayo ilikuwa inakuja isiue watu.
Kweli.
So when I named it with my co-pastor, which I will also give time to introduce himself, tulikuwa tumeangalia vitu mingi sana. Tumeona wakati ule watu walikufa kwa maji na this time watu watakufa kwa nini? Kwa moto. Bado tutatumia hiyo safina because hiyo safina sasa tutavuka nao moto.
Kweli.
Sasa hii hakuna maji. Moreover, bado nataka kuexplain kabisa, ndio nikipea huyu nafasi then tuingie hiyo shida, we will be moving together.
Thank you.
Kwa hiyo safina ukiangalia vizuri wanyama waliingia. Mtu anaweza uliza, "Oh pastor, hiyo kanisa yako hata wanyama wataingia?" Oh, nasema pana, hawataingia. This time wenye wataingia kwa hiyo Safina Church ni watu ambao wako na roho ya ng'ombe, lakini akiingia Mungu atageuka akuwe roho ya binadamu. We go to the book of Daniel 5 when wakati Nebukadnezar roho ilisema nitageuka roho yake ikuwe kama mnyama. So kuna watu ambao watakuwa wanatoka mbalimbali, lakini kwa sababu wataingia kwa safina, anga ya safina ambaye Mungu ataachilia itageuka.
Kweli.
So we hope maybe uko hapo nje na uko na roho ya umbwa. When I'm talking about umbwa, hiyo ni usherati. Ukiingia tutaondoa kwa jina la Yesu Kristo. Kama sio hivyo, come to my church, you will get more information. I'm Pastor Elijah. Bado I want to give the co-pastor opportunity to talk so that tuendelee kwa shughuli.
Thank you, Pastor. How are you?
I'm fine.
Yes, shika simu, ni time yako.
Nimeshukuru sana kwa nafasi mmeweza kunipa ili niweze kujitambulisha. Kwa majina naitwa James.
Unaitwa James.
Yeah, naitwa James.
Okay.
Mimi ni mdogo wake Pastor Elijah.
Tunashiriki katika kanisa moja naye.
Okay.
Yeah, tunamtumikia Mungu.
Thank you.
Yeah.
Okay, kwa majina naitwa Senior Dave.
Yes.
Nafanya na YouTube.
Yes.
Na nafanyanga mambo ya reality show na pia mambo ya sanitization ama loyalty test.
Yes.
So mimi huwa nasaidia familia.
Yeah.
Nilichukua jukumu ya kuwa nikisaidia familia. Familia ambazo zimekosa amani kwa sababu nasikianga Mkikuyu anasemanga familia ni mosi ama mĩciĩ ni ndogo. So mimi wakati niliona familia kama familia ni mosi, na mimi nikaamua nitakuwa naingia huko kama moto.
Yes. Okay.
Hiyo mosi ikitoka, si unajua dawa ya mosi ni nini?
Yes.
Ni moto.
Si ni moto.
Yeah.
So hiyo yangu ya moto imeingia tayari.
Na mimi
So I'm the mimi ndio suluhisho ya hiyo shida.
Yeah.
Yes.
So mimi kuna kitu naitanga wakati nimeingia kwa familia huwa nafanya uchimbuzi sana.
Okay.
Kwa sababu wakati unasikia dawa ya moto ni moto.
Yes.
Naam.
Ni lazima uwashe hiyo moto ndio ukuje kujua ukweli.
Yes.
Naam.
Na wakati mambo unajaribu kujua ukweli, mambo ingine sometimes huwa inajitokeza.
Naam.
Yes.
Naam.
Kama nikiangalia kuna hii familia ambayo nitaita familia ya Mama Charity.
Yes.
Kwa sababu hii ni familia ambayo Mama Charity imetoka Kangema. Sijui kama pastor unajua Kangema.
Kagima.
Kangema ni side za Murang'a.
Oh, yeah.
I think, Iko side za sijui lakini I think iko Kangema.
Okay. I've heard that name.
So hii ni familia ambayo imekuwa huko.
Yes. Yes.
Huku town kwenye tumewaita.
No.
Ni vile tu tunapatanga umetoka maybe Bungoma, umekuja kutafuta.
No.
Yes.
So wakati huyu Mama Charity alitoka nyumbani, amekuja Nairobi kutafuta,
Mm.
Yes.
kuna mambo ilichibuka pale.
Yes.
Mambo ikakuwa si poa kwa sababu wakati walifika huku, huyu Mama Charity, huyu mama ambaye mtakuja kumjua baadaye
Mhm. No.
Yes.
as we continue,
Yes.
Ikakuwa huyu Mama Charity ikakuwa amekuja Nairobi, msichana wake ambaye alikuwa ameacha huku wakakuja wakaishi na yeye.
Yes. Yes.
No.
Kwa bahati mbaya tu Mama Charity akapata kaugonjwa kidogo.
No.
Wakati alipata hii ugonjwa kidogo kidogo inamsumbua inamsumbua, ikafika ameenda amelazwa hospitali.
Yes. Yes.
Kwa ile kulazwa hospitali, mambo ikakuwa mbaya, kwa sababu ikakuwa mtoto ndiye anamtayarishia food, ndiye anampelekea chakula
Yes.
No.
pale hospitalini.
No.
Yes.
So kwa ile harakati Mama Charity akiwa hospitali aliacha mzee.
Yeah.
Huyu mzee alimuacha na mtoto yake.
No.
Kumbe mzee alisahau bibi yake wako hospitalini, akachukua mtoto yake.
We. I'm very sorry. Yes.
True.
Uh-huh.
Wakati alichukua mtoto yake, huyu Mama Charity akiwa hospitali alikuwa ananifuatilia pale, anaona venye nasaidia familia.
Yes. Yes.
Naam.
So ikafika pahali amekuja kunitafuta.
Yeah. Yes.
Kwa sababu wakati alitoka hospitalini alikuja kuambiwa, mam, na watu, Mama Charity, venye ulienda hosi huku tunasikianga tu duru nini, si unaelewa hii mambo.
Mhm. Naam. Naam.
Yes.
Sijui mzee anaenda analala huko kwa msichana wake.
Yes.
Mimi nikaanza uchimbuzi kutoka hapo.
Naam.
Kwa ile harakati ya kufanya uchimbuzi ile yangu ya kawaida tu ya kila siku, nikaenda nikawapata red handed
Yes.
Naam.
wakiwa pamoja na mtoto yake.
Mtoto yake.
Kuanza uchimbuzi, kuanza uchimbuzi, kuanza uchimbuzi, wanafanya harusi.
Yeah.
Wakasema hata tufanye nini, hawawezi wakaacha na hawawezi wakaachana, hawawezi wakaachana na baba yake.
Yeah. Na baba yake. Yes.
Ile harusi nikajaribu venye tu haitafikia hiyo siku.
Yes.
Naam.
Nilikuwa nasikia ni kesho na make sure haitafanywa.
Yes.
Kwa sababu mimi najua mpaka kwa Bible hapa inakataa hiyo maneno.
Yes. Yes.
Si ni kweli, Pastor?
It's true. It's not allowed.
So, yeah.
Yeah.
So mimi nikaanza kutafutilia njia za kuleta hawa watu wakuje kuelewa ukweli, kwa sababu kwa kichwa changu ilikuwa inanionyesha hawa watu ni kama maybe wameharibiwa kichwa.
Yes.
Naam.
Lakini nilikuwa naona ni kama vinywa zao ni kama haziko timamu.
Yes.
Bila mimi kujua hii ni mambo ambayo itakuja kujulikana baadaye.
Baadaye.
Naam.
Mimi nikachukua jukumu ya kusimamisha ile harusi.
Yes.
Nikaenda mpaka kwa huyu ambaye amezaa huyu mzee,
Yes.
Naam.
Ambaye ni nyanya.
huyu mama sasa ambaye ni nyanya yake.
Yes.
Mother in law wa Mama Charity.
Ehe.
Wakati nilifika huko alinipiga vibaya sana.
Naam. That is bad.
Oh, pole pole.
Akanipiga, akaniambia namharibia boma yake.
Yes.
Akasema hiyo ni uongo, mtoto yake hawezi fanya mambo kama hiyo,
Oh my God.
Yes.
na hiyo ni uongo baya sana.
Yes.
Mnaelewa?
Naelewa.
Tunakusikiza kabisa.
Kwa ile harakati kupigwa, tulipigwa na huyo Mama Charity, kwa sababu nataka muone hii kitu ama hii mambo ya hii maisha ya hii familia, Mama Charity ndiye amekuwa ameishikilia kama foundation.
Yes. Yes. Yes.
Okay.
Unaona vile nyumba ambayo inasimama, si lazima ikuwe na foundation pale, ndiye
Yes.
Kabisa, lazima iwe na msingi.
amekuwa ameisimamia.
Yes.
So wakati tukienda huko, mother in law alisema huyu mama ni mbaya, ndiye anaharibu mtoto yangu,
Yes. Yes.
Naam.
anachomea mtoto yangu, kwa sababu yeye kulingana na yeye anaamini mtoto yake ako 100 perfect, 100% perfect.
Yes. Yes. Eh. Yes.
Tunaelewana?
Nakupata.
Tunaelewana, Pastor?
Nakupata kabisa.
Sasa kwa ile harakati,
Yes. Mm.
mimi nikarudi Nairobi, nikaambia Mama Charity, jipe nguvu, endelea na kazi yako, kwa sababu hii kazi Mungu ambaye amekupea kwa saa hii, hii ndio itakufanya kesho hata ukose kuona dhamana ya ule mzee.
Yes. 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 Yeah.
Naam.
Tunaelewana?
Tunaelewana
Kabisa.
Tuko pamoja?
pamoja.
Kabisa kabisa.
Kwa ile harakati Mama Charity akaanza pilika pilika zake za kawaida za kila siku.
Yes.
Mimi kukaakaa after 2 weeks, Pastor, mimi nilisikia simu.
Yes.
Naam.
Yule soso amenipigia simu
Yeah. Yeah.
Naam.
ya kwamba shamba yake imeuzwa.
Uh-huh. Yes. Mhm.
Ukiangalia utaona kama ni nani. Nilitoka hapa nikaenda Kagema. Kutoka Kagema hii shamba Soso ndiye huyo, hana kwa kukaa, kwa sababu alikuja akafukuzwa kwenye tu tulikuwa, alikuja akafukuzwa na mtu
Mhm. Imeuzwa. Yes.
Ah.
mwenye alinunua hiyo shamba.
Naam.
Yes.
Nataka muone.
Uh-huh.
So mimi nikaanza tena safari ya kutaka kujua nani ameuza shamba.
Yes.
Kumbe huyu mtoto alikuwa anatetea, akakuja, sitasema aliuza, lakini ikakuwa ni kama wako pamoja na huyu soso.
Yes. Yes. Pamoja. Yes.
Naam.
Vyenye sasa story imefika,
Yes.
Naam.
ikakuwa ni kama wako pamoja, ni kama walihusika pamoja kuuza shamba ya nani? Ya Soso.
Ya shush.
Unaona, Soso akapewa pesa, lakini ikakuwa ni kidogo.
Yes. Kidogo.
Kidogo.
So hii mambo imekuwa ikikuja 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 hivi mpaka pale imefika, Pastor.
Mm. Mm.
Mimi nikasema sitaweza kuiendeleza peke yangu kama sina spiritual way, kama sina mtu ambaye anaongea na Mungu, mtu ambaye anapewa na Mungu mawaidha, ambaye anaweza tusaidia maybe kutugawia hiyo mawaidha na maybe tusaidie kutafuta amani.
Yes. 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 Yes.
Huyu Soso huyu, wakati yule mwenye alikuwa amenunua shamba tulianza kumfikia kukuja sasa kumleta hapa, yeye akasema hataki mambo na shamba, anataka pesa zenye alinunua
Yeah. Yes. Yes. Shamba.
Hizi pesa zenye alinunua shamba, kulikuwa na kora fulani ambapo nitakuelezea tu tukiendelea.
Yes. Yes.
Kumbe yule mwenye alikuwa amefanya hii mambo ya shamba, huyu sasa mwenye alikuwa amenunua hii shamba huyu
Yes. Mm.
Yeah.
alikuwa ametumia broker.
Okay, ni broker alikuja mwanzo ndio wapatanishe.
Pesa.
Ndiye awapatanisha sasa na muuzaji.
Okay.
Kumbe na yeye huyu broker tulikuja kufanya mambo na sanitization, tukapata kumbe wako na nani?
Yeah. Yes.
Wako na Mama Charity mwenye nimekuwa nikitafu, na wako na mtoto mgani?
Okay. Ule msichana.
Yule msichana.
Aha.
So huyu broker ni wale broker wajaja, si unawaelewa hao kwa
Mhm.
Mm, wako wengi.
town wamejaa sana, ni wengi sana, na wanawake wasipojichunga, si unajua ile kitu wanafanyiwa,
Yes. Hiyo wote wata.
Watabrokiwa.
unabrokiwa.
Watabrokiwa.
So huyu broker
Yes.
Mm.
akakuja akakula shamba ya Mama Charity.
Aha.
Wakati alimaliza kukula hiyo
Yes.
Naam.
kitu alifanya ni nini?
Kutoroka sasa.
Akaenda sasa kwa huyu msichana,
Mm.
Ah.
akadanganyilia msichana.
Aha.
Msichana na yeye juu ni mjanja, anajua kuishi town, akaenda akadanganya soso shamba yake iuzwe.
Yes. Naam.
Iuzwe. Mm.
Tunaelewana?
Na kupata.
Ile shamba wakati alidanganyilia soso, soso ndiye huyo
Yes.
Naam.
transfer kafanya shamba ameu.
Naam. Ameuza.
Soso wakati alikuja kujua akiwa too late,
Mm.
Naam.
akasema yeyote amehusika na hiyo shamba yake lazima akule nyasi.
Naam.
Hiyo ni uchawi sasa.
Tunaelewana? Nataka uniambie Pastor, hii uchawi imetoka wapi?
Sasa tumeshukuru na
Kulingana na venye hii kitu nimekuelezea, hiyo uchawi imetoka wapi?
Mm. Hiyo uchawi imetoka wapi?
Mbona ikakuwa wakati shamba yeye amehusika, Ikakuwa sasa hataki shamba, anataka pesa. Na tena kukakuwa na uchawi mpaka mama Charity amerogwa. Huyo anasema ataniroga.
Naam. Naam.
Mimi karibu ni give up, lakini nikaona kuliko ni give up kwa familia ambayo sijasaidia, wacha nitafute pastor akuja anisaidie maybe na mambo itakuwa sawa.
Yes. Sawa.
Kwa sababu najua pastor akikuja aombe si mambo itakuwa sawa.
Amini Mungu.
Itakuwa sawa.
Yeah, shika simu pastor.
Mungu ana uwezo.
Kwa hivyo tumeshukuru kwa hiyo neno, na si neno nzuri sana, ni chafu. Hiyo boma imekuwa chafu sana. Kwa hivyo wacha tuombe neno moja tukijiunganisha na Mungu. Mtakatifu Mungu wa miungu, tumeshukuru kwa sababu ya neno ambayo tumesikia. Jehova, sisi hatuna uwezo, mamlaka ya kuisolve, lakini tunaita hekima kutoka kwako Jehova, ili tukimaliza Jehova, hii familia itarudi kuwe sawa.
Asante Bwana. Oh Father. Yes. Oh Father.
Baba, tuma malaika wako, tuma Roho Mtakatifu, tuma heavenly attendants, ili tukimaliza hii Jehova, hii familia itasimama imara na itarudi sawa.
Tumana Jehova. Tuma. Yes. Oh Father. Amen. Amen.
Hakuna dhambi kuliko ingine, hizi zote ni dhambi, lakini Jehova, tukikuja mbele yako kila dhambi itaisha.
Yes. Amen. Oh Father. Amen.
Kuna mtu mahali akisikia hii Jehova, maybe ako na shida kama hii, tunaomba Jehova hata yeye atapata usaidizi kutoka kwa hii, katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Amen.
Sasa kabisa nataka kusema hiyo ndio maana Yesu alikuja.
Kweli.
Hiyo ndio maana Yesu alikuja.
Yesu alikuja.
Yesu hakuja kwa sababu ya watu wazuri. Kwa hivyo mimi naona hii familia haijaenda mbali. Hata we naona utakufa. Kwa sababu mimi kama Yesu angekuja, mimi ningekuahidia ya kwamba leo kijana mdogo unaenda kuaga. Lakini kwa sababu ya damu yake nataka kukuhakikishia kwamba hutakufa na uchawi itakoma.
Amen.
Na sijui mimi kama pasa sipendangi kusikia kutembea na kiatu moja. Kiatu moja inamaanisha nasikia upande ya mama na nisisikie upande ya mtoto. Ningependa venye nimesikia yako, ningesikia ya mwingine, so that hata kama unanidanganya nione, kwa sababu maybe you are not perfect. Kuna vitu ulimwambiwa na umeacha, you are the second hand information.
True.
So ningependa tena nisikie upande ingine, so that chenye hukusema huyu atasema, then tutanasa hiyo. Unajua hiyo ni shetani, tutamnasa na tutaweka mbele yetu na hiyo familia itasimama.
Amen.
Kwa hivyo sijui kama my pastor pia kuna neno kabla hatujasema chochote.
Kweli kweli.
Kitu mimi naweza sema hii familia inahitaji maombi sana, na watapokuamini Mungu yupo mbinguni na anafanya, kwa kweli atabadilisha.
Yes. Yes. Yes.
Na uhakika hata wewe kaka, muamini Mungu ndiye anaweza. Usije ukatishwa na roho yoyote ile, maana Mungu ndiyo mwanzo tena mwisho. Na imani kwamba huyo mama anafaa kukaribishwa mahali hapa ili tuweze kujua zaidi.
Okay. Mama mgani siuelewi. Sababu huyu mama ambaye tunaongea saa hii kwenye yako, saa hii ni kama anakula nyasi.
Yes. Yes. Oho, ako ni mwendazimu.
Saa hii ni kama amerogwa.
Amerogwa.
Saa hii haiko sawa.
So the information imelala na yeye huko.
Ukiangalia hata ako na huku. Sasa sina uhakika kwenye yako haswa, lakini tulifukuzwa huko na huyo soso.
Ah, no,
So mi nilikuwa nataka nijaribu kufikia huyu Charity. At least ujaribu maybe kumuongelesha, kwa sababu nimejaribu na maybe mtajaribu kumuongelesha
oh, no.
Ndio maana yes, huko.
ndio tuweze kujua hii shida tutaitatua vipi, ndio?
Yes, hiyo ndio maana nilikuambia.
Yeah, so ndio sasa pia nilikuwa nimepigia soso huyu sasa mwenye amefanya hii maneno, na yeye akasema, alisema nisimsumbue, lakini kitu naona Charity akikuja hapa hatuwezi kosa namba kujua kwenye yako, si ndio?
Yes. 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 Yes.
So Pastor, tupe mwelekeo sasa.
Yes. Sasa nilikuwa naona vyema kwa sababu unajua it is not a matter of talking. It is a matter of first doing what we call investigation. So umetuambia the information. Sasa we want to build. Unajua kama unataka kujenga nyumba lazima uweke mawe, uweke nini. So we umetupea material.
So lazima tuone hizi zingine tutapataje. Ndio nilikuwa naona the best way, if you can get any of the family member who can at least give us more information so that when we go to the spiritual word of God, we will know where to lean on. So nilikuwa naomba kwa heshima yako, if you can get one or two, then we compare and we contrast, then we come to solution, unless kama uko na direction ingine ambayo unaweza tupea, because kila mtu ako na Waswahili walisema kila mtu ako na nywele yake,
Kila mtu ako na nywele yake.
Si ndio?
Akili ni mali.
Akili ni nywele. Kila mtu ako na zake. Yes.
Okay, mimi sina shida. My director, what I think, inafaa tupigie Charity, then ujaribu kutafuta Soso na pia Maina wanafaa wakuje.
Yes.
Tuone venye itakuwa, si ndio? So wapigie simu Pastor.
Yes.
Mimi kitu nitasema, hii familia kuna mambo ambayo haiko sawa, hakuendi vizuri.
Yes. Yeah.
Unasikia tunatoka mambo ya harusi, tunakuja mambo tena ya shamba.
Yeah. Yes.
Kutoka mambo ya shamba, huyu mtoto na yeye aliyatakiwa.
No. They need prayer.
Unaget?
Wanahitaji maombi.
Yes.
Wanahitaji deliverance. So tunaomba wangekuwa karibu ili tuweze kuwaweka mbele za Mungu, tuweze kuwaombea ili hizo matatizo ziweze kuondoka.
Ni sawa, we hope for the best.
Yes.
Kwa sababu guys, sisi tunaambiangwa sometimes kitu ikikushinda patilisia hiyo mwingine.
Yes.
Ndio maana Mungu alitupea talanta zikiwa mingi, akakupea yako na mimi akanipea yangu, ndio tuwezange kuishi kwa hii dunia. Si ni sawa?
Ni sawa. Na pia venye umesema mbona hii familia imepitia hii na hii na hii, unajua lazima niseme kabla hawajafika ya kwamba ujue shetani akiingia kwa mtu kazi yake kwanza ni kuharibu. Unajua ukiharibu nyumba lazima uingie, si ndio? Ni kuiba, baadaye ni kuua. So ndio maana unaona shetani aliingia akaiba mashamba, unaona mwishowe sasa ni ukianza mambo ya uchawi, hiyo ni kifo tayari.
Kweli.
So shida si ngumu, ni ile tu kuna shetani tunataka sisi kama mapastors tunataka kung'ang'ana tuone shida sio huyu Charity, shida sio nyanya yake, shida sio baba yake, shida ni kuna kitu ambaye baadaye will come to solution. Huyo nyanya asione msichana ni mbaya, kuna kitu mbaya, sio huyo msichana. That is the information that I want to tell those who are keen on us, so that they have that information with them. Kata wewe shida yako hiyo uko nayo. No, don't hit your neighbor. Don't target your neighbor with a panga. No. There is something. Hiyo ndio message nilikuwa nataka kupeana.
Okay, no problem. So to you my guys, nitawaambia tu mchiru kidogo tuone kama tutapata hao watu. In case tuwapate, we just be number one updating you. Thank you guys. We love you.